Breaking news, Yanga yatangaza rasmi kitengo cha habari cha klabu hiyo. Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde mtazamaji wa Spotika Online TV ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao muda mchache uliopita wamekiweka wazi ama wameweka wazi taarifa rasmi kuhusiana na kitengo cha habari cha klabu hiyo ambacho kinakuja kufanyiwa mabadiliko makubwa, ambapo iliwekwa wazi hapo muda mchache uliopita majira ya saa 1 kamili za jioni kwamba ifikapo saa 2:30 usiku huu watatangazwa vijana wa kazi kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya klabu hiyo, na tayari uongozi huo umetangaza majina ya vijana ambao wanakuja sasa kuhusika na uendeshaji wa kitengo cha digital pamoja na habari na mawasiliano ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans, wananchi ambao ndio mabingwa wa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa pia wanaendelea kutetea taji lile la ngao ya jamii. Nikukumbushe tu uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni ulipata pigo kuhusiana na aliyekuwa afisa mhamasishaji ama msemaji wao ndugu Haji Sunday Manara ambaye alifungiwa ama alikumbana na adhabu ya kufungiwa kutojihusisha ama kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10 za Kitanzania kufuatia kile ambacho kilitafsiriwa kufanya utovu wa nidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa maana ya ndugu Wallace Karia. Sasa kama sehemu ya kutafuta mbadala wa Haji Sunday Manara, uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans pia kama sehemu ya mabadiliko yale ya kiuendeshaji ya klabu hiyo ambayo yameshuhudia hii leo majira ya asubuhi kutangazwa rasmi kwa CEO mpya wa klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anafahamika kama Andre Mtine. Wamefanikisha utaratibu wa mchakato ule wa kuwapata vijana ambao wanakwenda kufanya kazi katika digital platform za klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia katika kitengo kile cha habari na mawasiliano cha klabu hiyo. Nikukumbushe tu majina yalikuwa ni mengi katika wale ambao walikuwa wakihitaji nafasi ya kuwa hususan katika kitengo kile cha habari na mawasiliano wa klabu hiyo, ambapo majina kama Ali Kamwe, Jimmy Kindoki, lakini pia majina kama Privadinho na majina mengi yalikuwa yakitajwa katika nafasi hiyo, lakini rasmi sasa uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umeamua kuyaweka wazi ama umeamua kumweka wazi mshindi wa nafasi hizo za digital platform za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na kitengo hiko cha habari. Kumbukwe kwamba miongoni mwa wachambuzi hao ni Ali Kamwe ambaye hapo kabla amekuwa akihudumu kama mchambuzi wa habari za soka katika kituo cha television cha Azam kilichopo cha Azam Media, ambapo pia kabla ya hapo aliwahi kupita katika vituo mbalimbali vya media ikiwemo kuandika katika magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Champion ambalo liko chini ya kampuni ya Global Publishers. Sasa ukiachana na nafasi hizo ambazo tayari zimekwisha kupata watu, zipo nafasi mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyiwa michakato ya kupata replacement sahihi, ikiwamo kitengo kile cha masuala ya fedha na nafasi mbalimbali. Leo asubuhi wakati wa utangazaji ama wakati wakimtangaza CEO mpya ama ofisa mtendaji mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Mtine Andre, rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said aliweka wazi kwamba jioni watatangaza majina ya vijana ambao wanakuja kutumika katika kitengo kile cha habari na masuala ya digital platform, na muda mchache uliopita wameweka wazi kila kitu kupitia kama ambavyo unaweza kuona kupitia video ambayo unaicheza hapo katika simu yako ama katika kifaa chako ambacho kinatumia internet, kwa maana ya kupitia sasa TVE ya mtandaoni ya Spotika Online TV.